Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Na siku ya leo nataka niwafundishe jinsi ya kuondoa weusi chini ya mapaja, makwapani, shingo zingine unakuta zimekuwa nyeusi kutokana na kuvaa cheni, jua, vitu kama hivyo. Vile vile unaweza ukanunua losheni online, losheni zangu ziko tayari na ni nzuri sana. Unaweza ukanunua losheni na sabuni. Sabuni yangu inatoa weusi makwapani, uumo chini ya mapaja, weusi chini ya macho, ngozi kama imeharibika na cream. Sabuni hiyo ni nzuri. Unaweza ukachukua sabuni na losheni ukawa unapaka sabuni. Watu wengi wanapoteza hela kwa kununua losheni bila kupata ushauri, lakini endapo ukipata ushauri ni wa ngozi yako jinsi ilivyo na ukashauriwa jinsi ya kufanya, hakika najua hutajutia. So tunaweza tukaendelea na somo letu. Vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na mabakuli ya aina mbili kama hili na hili hapa, kwa maana vitu tunavyoenda kuchanganya, tutatengeneza scrub na cream kwa ajili ya kulainisha ngozi. Tutaanza na scrub. Vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na apple cider vinegar, ibaki kidogo, lakini nahisi inatosha. Vitu vingine tutahitaji ni chumvi. Hii ni chumvi tu nyeupe ya kawaida. Kitu kingine tutakachohitaji ni sukari. Hii ni sukari brown sugar, unaweza ukatumia white sugar pia, haina mbaya. Kitu kingine tunachohitaji ni hii turmeric powder, hii ni manjano. Kitu kingine tutachohitaji ni hii sio kahawa, sema kopo nimetumia kutunzia. Huu ni unga wa mdalasini, tutatumia pia unga wa mdalasini. Kitu kingine tutachohitaji ni mafuta ya carrots. Mafuta ya carrots ni mazuri kwenye kung'alisha ngozi, ngozi yako kung'aa na kupendeza. Ni nzuri sana hii carrot oil. Video nilifanya, unaweza ukaangalia kwenye video zangu zilizopita. Kitu kingine tutakachohitaji, tutahitaji maziwa au yogurt ukipata sio mbaya. Haya ni maziwa fresh, nimeshachemsha. Vile vile unaweza ukatumia maziwa fresh ambayo hayajachemshwa ni sawa, unaweza ukatumia mtindi ni sawa. Kitu kingine ambacho tutahitaji ni asali, asali mbichi kama hii. Vile vile tutahitaji na baking soda. So tutaanza kuchanganya vitu vyetu. Kwanza tutaanza na scrub. Tutachukua chumvi kijiko kimoja. Hii ni chumvi yetu kijiko kimoja. Vile vile tutachukua sukari kijiko kimoja na nusu. Vile vile tutachukua baking soda na yenyewe kijiko kimoja cha baking soda. Hii ndo baking soda yetu kijiko kimoja, zini tutaweka humu pia. Alafu nitachukua asali. Asali yangu ibaki kidogo sana, nahisi nitaiweka yote, maana nahisi ni kiasi kijiko kimoja. Najua tumekuwa mnachukia ile zen zen, nimezoea, lakini nitajitahidi kuacha, maana imekuwa zen zen, nimezoea, nitajitahidi kuacha. Hii ni asali yangu, nahisi ni kiasi kijiko kimoja. Zeni pia nitaiweka kwenye bakuli. I'm sorry, zeni nimezoea yani. Baada ya hapo pia tutachukua apple cider vinegar vijiko viwili. Vile vile kama hauna hii apple cider vinegar, unaweza ukatumia limao au rose water, sio mbaya. Rose water, limao, sio mbaya. Unaona hiyo reaction? Tunachukua tena kijiko kimoja, jumla vijiko viwili. Baada ya hapo tunachanganya mchanganyiko huu ambao ndo ni scrub. Tunachanganya vizuri.
Ukatumia limao. Vile vile kuna kitu kingine nimekiona ni nzuri katika kung'arisha ngozi, ni mafuta ya limao. Nitakuja kuwafundisha kwenye video yangu inayofuata. Unachanganya vizuri. Hii ndio jinsi scrub yetu inavyoonekana, unaweza ukaiona nzuri na imechanganyikana vizuri. Baada ya hapo tutahamia kwenye treatment namba 2 ambayo ni hii hapa. Tutaandaa napo yogurt. Yogurt unaweza kutumia au mtindi wa kawaida kulingana na utakachokuwa nacho nyumbani. Hapa tutahitaji maziwa kijiko kimoja, au nitaweka yote. Tutahitaji maziwa kiasi kidogo, yanatosha. Nitahitaji unga wa mdalasini kijiko kimoja. Unajua mdalasini ni nzuri katika kuondoa madoa weusi. Tutahitaji nacho kijiko kimoja. Tutahitaji vile vile manjano na yenyewe kijiko kimoja cha manjano. Tutachukua kijiko kimoja cha manjano hiki. Then tunachanganya mchanganyiko huu vizuri kabisa. Hakikisha kila kitu kimechanganyikana vizuri. Koroga mpaka upate mchanganyiko unaotakiwa mzuri. Pia tutahitaji mafuta ya carrots kwa ajili ya kung'arisha na kulainisha ngozi. Vile vile kama una weusi kwenye mapaja, tafadhali usipake poda, maana weusi chini ya mapaja unasababishwa na msuguano wa ngozi, na ngozi inasuguana ikiwa kavu. Paka mafuta ya nazi au haya mafuta ya carrots kama utakuwa umetengeneza, au olive oil ambayo itasaidia ngozi hata kama ikigusana inakuwa ni laini, haisuguani. Usiapply poda sehemu penye panaposuguana. Then tutachukua mafuta haya ya nazi ya carrots na yenyewe kijiko kimoja. Tutaendelea kuchanganya mpaka tupate mchanganyiko mzuri tunaohitaji. Huu ndio mchanganyiko wetu unavyotakiwa kuwa. Hii ndio second treatment yetu. Unapoanza kutumia, utaanza na scrub kama hii. Baada ya kuscrub, una scrub kiasi kama unaacha kama dakika 15 hii scrub. Baada ya hapo unaosha na maji ya kawaida tu. Baada ya hapo unarudia sasa hii treatment namba 2 hii. Na yenyewe una massage kiasi dakika 5, alafu unaacha kwa muda kama dakika 15, na wakati wa kuosha hapa unaosha na maji ya uvuguvugu. Kausha sehemu hiyo kwa taulo laini vizuri, zeni unapaka mafuta yako. Fanya hivi at least kwa wiki mara 3, itakusaidia sehemu zako kung'aa na kupendeza sana. Ni hivyo tu niliamua kuwafundisha leo. Kwa watakaohitaji losheni, namba zangu za simu ni 0762 03 23 77. Vile vile kama una swali, unahitaji ushauri, unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo, then tukawasiliana, mambo yakaenda poa kabisa. Kwa video nyingine, please do subscribe, mambo mazuri hayatakupita. Nawapenda sana. Bye.